Hii ni IDAWA MEDIA, karibu tuangazie taarifa kuu duniani, hali ya vita maeneo mbalimbali duniani na taarifa nyinginezo zinazosisimua dunia kwa hivi sasa. Tuanzie katika vita vya Israel pamoja na Hamas, hali ikoje hii leo? Marekani imetangaza kuwa takriban malori 20 ya misaada yataruhusiwa kuingia Gaza kupitia Misri katika siku zijazo, huku Israel ikisema haitazuia msaada huo. Mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza yanaendelea huku eneo karibu na shule ya Khan Younis likipigwa. Jumuiya ya Hilal Nyekundu ya Palestina pia imesema mashambulizi ya Israel yalifanyika karibu na hospitali ya Al-Quds katika jiji la Gaza. Wizara ya Afya Gaza imesema takriban watu 1300 wamesalia kutoweka chini ya vifusi katika eneo la Wapalestina linalozingirwa, wakiwemo watoto 600. Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas huko Gaza imetoa taarifa kwenye Telegram ikisema kwa hospitali katika ukanda wa Gaza zimeharibiwa vibaya, na imeeleza kwamba tunathibitisha kuwa hospitali 12 na vituo vya afya 32 havina huduma na tunahofia kuwa zaidi zitakosa huduma katika saa zijazo kutokana na kulengwa na kukosa mafuta. Mashambulizi ya mpakani kati ya wanamgambo wa Lebanon, Hezbollah na jeshi la Israel yameongezeka na wakazi wa kusini mwa Lebanon wanakimbia makwao wakihofia kuwa ghasia zinaweza kuongezeka na kuenea zaidi katika maeneo yao. Shirika la kimataifa la uhamiaji linakadiria kuwa watu zaidi ya 20,000 wamekimbia makazi yao tangu vita vya Israel na Hamas vilipozuka tarehe 7 Oktoba, wengi wao kutoka maeneo ya kusini mwa nchi. Jeshi la Israel limesambaza vijikaratasi kaskazini mwa Gaza kuomba habari kuhusu mateka wanaoshikiliwa na Hamas na kutoa ulinzi na fidia kama malipo kwa yote atakayefanikisha kutoa taarifa za mateka wa Kiisraeli. Vijikaratasi hivyo viliandikwa kwa lugha ya Kiarabu vikisema, ikiwa nia yako ni kuishi kwa amani na kuwa na maisha bora ya baadaye kwa watoto wako, fanya kitendo cha kibinadamu mara moja kwa ushiriki habari zilizothibitishwa na muhimu kuhusu mateka wanaozuiliwa katika eneo lako. Tukamilishe na hii kutokea Afrika. Nigeria imeanza kampeni kubwa ya chanjo dhidi ya virusi vya Human Papillomavirus HPV katika jitihada za kupunguza kwa kiasi kubwa viwango vya saratani ya shingo ya kizazi. HPV, virusi vya kawaida huenezwa kwa njia ya kujamiana, inawezekana katika matukio machache husababisha saratani ya shingo ya kizazi. Mnamo mwaka 2021 utafiti mkubwa uligundulika juu ya chanjo ya HPV iliyokuwa na uwezo wa kupunguza visa vya saratani ya shingo ya kizazi kwa karibu asilimia 90. Haya ni machache kwenye habari kuu duniani hii leo kupitia IDAWA MEDIA. Asante na tafadhali subscribe channel yetu.